Tatu ndani ya mtu aliokoka mukanisa. Haleluya, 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 haleluya. Roho Mtakatifu iko na kazi kubwa tatu ndani ya mwenye aliokoka katika kanisa. Sifa kwa Bwana. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu inaitwa ufungulivu. Ambia mwenzako ufungulivu. Français ya mzuri nasema délivrance. Luc chapitre 4 verset 18 jusqu'à 19. Luc chapitre 4 verset 18 à 19. Umepata tutulie pale. Luc chapitre 4 verset 18 à 19. Umepata tutilie pale. Narudia hii neno. Kuna mara kuko mwenye alichanganyikiwa jana, umwambie sasa pata usikie mzuri. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux qui? Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vie, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Amen. Alléluia. Narudia tena hivi, huko mwenye kusikia mzuri jana, Roho Mtakatifu alitaka nirudie pale. Kuokoka haiko kufunguliwa. Vile tu wanaita kuokoka, manake haukujiokoa. Ni Mungu yeye peke alikuya akakuokoa. Iko sa vile aba ma M23 sa balikamata Bukavu bakaenda bomola prison. Bale walitoka mprison wanasema nini? Tumeokoka. Bamwizi walikuwa mle wanasema, nilikuwa condamné 20 ans, nilikuwa condamné 40 ans, nilikuwa condamné à perpétuité. Mimi naona nchi. Anasema nini? Atasema nini? Mais hata unatoka mprison ngali tu mwizi. Unasikia? Hata unatoka mprison ngali tu. Unasikia pale? Mungu anakuokoa, anatutosha mubusharati, mubwizi, mubulevi, mubukahaba, yaani katika vifungo vya dhambi. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa Yesu katika ile uwezo yake ya kimungu anaingia katika gereza ya dhambi, anakutosha hapo. Ndio wanaita kuokoka. Anakuleta kwa kanisa. Kazi ya kanisa ni nini? Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa Yesu anakuleta kwa kanisa, basi tunaona kama mwizi mama drago anaingia msembeza. Ile kanisa watu watalumia. Mwizi ndio anaingia mule, kahaba, mlevi ndio anaingia mule. Roho Mtakatifu ananikamata pour la première fois, anaanza kazi ya délivrance. Ambia mwenzako délivrance. Délivrance manake Roho Mtakatifu anakubatiza kwa ubatizo wa moto. Haleluya. Njo Yesu ataambia mitume. Benye Yesu aliambia hapakukuwa bakristu simple, balikuwa deja ba apôtre benye biko banahubiri Injili, benye biko banaponya magonjwa, benye biko banafanya miujiza. Lakini sa Yesu anatenda mbinguni, anabambia kwa ajili ya mission yelituma mimi na bachakula, musitoke Yerusalemu mpaka mutakapobatizwa na Roho Mtakatifu. Mtu mwana sema amen. Mtu mwana sema amen. Nikuibie siri. Kuhubiri, kufukuza mapepo, kuponya magonjwa haiko wewe, Unaweza hubiri na ungali mazambi. Unaweza ombea watu wanapona na huko tu mazambi. Mtu mwana ananiangalia pale anashangaa. Sana mimi niliokoka nilikuwa najiuliza. Sasa nasikia wanashimama kanisa wanatangaza kwa huzuni kubwa tunateka baimbaji bawili. Balibebeshana mimi. Ai. Watu wanajazwa, wanaimba. Tena wanabebeshana mimba. Ai, balikuwa nasumulia nini? Ndio unasikia kwa huzuni kubwa tunateka mwinjilisti fulani alibebesha mimba. Ai, na mimi nilikuwa na mshangala. Ai, mtu anaweza hubiri injili, anahubiri injili kabisa, anafungula Biblia anahubiri, haleluya, Yesu ni Bwana, watu wanabarikiwa. Ni angali mazambi. Ai, ni juu ya nini? Alikwepa somo ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo ya nini? Ya moto. Ile moto iko na kazi ya kulunguza, ya kuteketeza bule bumatabia bwenye tulirisi kuzambi. Mtu mmoja sikia pale? Ndio Biblia inasema waliookoka walidumu. Mfransa anasema ils ont persévéré, bakadumu katika mafundisho ya mitume, katika maombi, katika kumega mkate na katika ushiriki. Mimi nakuwa na kiburi yangu moja, sasa nikichukua na waambia. Tangu siku Mungu aliniokoa akanifundisha mafundisho, nikakuwa na kiburi moja. Mimi nilishia ku 5e école primaire na sikurudia hapo tena. Sasa mimi naokoka, mimi naingia kwa kanisa. Nikijua tu kama na wewe ulishia ku 5e école primaire. Hatusifa urafiki na wewe. Ibada ikiisha unaenda lwako na mimi naenda lwangu. Usinitafuta. Hata useme kwa lugha, hata utetemeke mpaka makucha yote natoka jasho, unajaza Roho Mtakatifu. Kama tu ulisha ku 5e école primaire, siwezi fanya urafiki na wewe. Unaniangalia unasema, rafiki. Mimi nataka nikwambie ba illettrés ni watu ba kwanza ku complexe d'infériorité. Ba kwanza ku complexe d'infériorité. Usiseme français kweli. Wanapenda kujivuna. Unaona mtu anajifanya kiroho, kumbe haiko kiroho, iko tu maskini, iko tu illettré. Illettré ni kitu mubaya, na Mungu yeye peke atembeake na illettré. Akose kule nyinyi mtanipinga. Na nyinyi sio kama mtanipingia juu. Yeye peke anasema watu wangu wanapotea kwa kosa nini? Naye anasema kwa kuwa unakatala maarifa, mimi nafanya. Mimi nakukatala. Ongeza sauti. Kwa kuwa unakatala maarifa, mimi nafanya nini? Mungu anafanya nini? Juu unakatala maarifa, Mungu anasema nini? Hakuna nitafanya na wewe. Nakutupa. Sasa makati Mungu anakuokoa, parti ya kwanza ni deliverance. Hii deliverance ni moto ya kuchoma bule bumatabia bote mwenye tulirisi muzambi. Mwache niseme wazi hapa sasa, tunaanza omba usiwakie. Unipate kama ulivuta bangi na uyaokoka, hata uyaokoka, kusudi ile moshi ya bangi iishe mkichwa wako, inakulomba miaka 7 usivute tena. Donc unaweza okoka, ulivuta bangi, moshi ya bangi, bangi ingali tu mwewe. Hakuna mtu anasema niko nasema hivi, kama ulikuwaka mwanaume kahaba, ukalala na banamuke, ukalala na banamuke, ukalala na banamuke, kila mwanamke ulilala naye aliachaka 30% ya ADN mumwili yako. Unekala tu unasalimia mtu, Waza mwanamke wangapi nilala nao na siyaokoka. Unaanza mawazo, unaanza wasabia na unaanza kuta masura yao. Kila mwanamke mulilala naye alikuachiaka tabia yake 30%. Hata unaokoka ile matabia ingali tu. Kama ulikuwa mlevi, ulikunywa kanyanga, ukakunywa primusi, hata unaokoka peti, primusi ingali mudamu. Ingali. Mimi siwezi muita mtoto wangu juu yeye ananiitaka baba. Mimi siwezi muita tena mtoto wangu juu ananiita baba, yeye ndio ananiita vile. Mimi siwezi muita mtoto wangu, alishakuwa pastor. Alishakuwa pastor, siwezi muita mtoto wangu. Mchungaji Filipe yuko pale. Shimama baba. Simunaona huyo? Nani wakubwa mara saba? Alikuwa karateka. Unaanza tu ile kuingia mkanisa ndio imaliza mkarate. Ndio unawaza. Unaanza tu ile kuingia mkanisa tu ikamaliza karate. Ukimchokoza pale, kitu cha kwanza kinalamka ni ile makarate. Anaona kisa naweza kukupika hiyo kofi. Lakini sasa moto ya Roho Mtakatifu inachoma kile kitu, sasa inakuwa sans effet. Mungu akubariki baba. Hivi mwanamke wanakuwa wanapenda miali, unaweza bibi huyu anaweza kuchokoza huyu. Mtu bwana karateka, ni uko na muinukia na muinukia. Kisha anakuangalia hivi anakosa la kusema, anaenda tu mchumba, anajifungia mule, anaanza kuomba, Mungu Baba, katika jina la Yesu unisaidie. Ni Roho Mtakatifu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ameweza ni kazi ya Roho. Juu mtu sawa ule akikupiga kipasi unazimia. Sasa unadhani kama alikupiga kipasi maana yake jina lake linafutiwa mbinguni? Bongo. Alishaokoka. Akikupiga kipasi shingo inavunjika, hawatamfuta mbinguni. Mungu atamwambia, oh, il a regretté. Nilitenda na wewe mbaya. Kumbe ngana vipasi achia pale. Mungu anakudeplace. C'est-à-dire quoi? Kama hujabatizwa na Roho Mtakatifu, unapaswa conjuguer verbe rester au temps présent. Unasikia, unasikia? Kama hujabatizwa na Roho Mtakatifu, unapaswa conjuguer verbe rester au temps présent. On peut commencer?
Je reste, tu restes, il reste, nous restons, vous restez, il reste.
Ni kusema kama hujabatizwa na Roho Mtakatifu, usipimake kuconjuguer verbe aller. Juu aller yako manake perdition. Ukitoka na hujabatizwa na Roho Mtakatifu, hautarudia. Juu unaweza zani kama hapa Nguba kuko mwanamke wa kiana. Peti huku kuoneza fiko unaangalia mwanamke hivi. Unajiuliza ule wangu ni mgomba, ni ruguru, ni lijiwe hapa hivi. Kama haujabatizwa na Roho Mtakatifu,
Wow.
ndio tunasikia mtu aliendaka misisi hakurudia. Mbona ni Mkristo? Sasa alifika misisi, aliconjuguer verbe aller na ya nini na ya kuwa baptisé na Saint-Esprit. Usigeuze kama umaskini ni kujazwa Roho Mtakatifu. Uko tu maskini, mais usigeuze kama umaskini ni upole. Uko tu njala. Na kila mwenye njala anakuwa mpole mpole. Kila mwenye ana mfranga anakuwa mpole mpole tu. Hauna vile utafanya utenda, hautenda mkini makete, hautenda utenda. Uko tu vile. Sasa unakuwa mpole mpole, tunadhani kama unajazwa kumi ni umaskini. Kama haujabatizwa na Roho Mtakatifu, unapaswa conjuguer verbe rester. Juu kwenye Mungu anakubebaka, unaweza fika fasi Mungu anakutia franka mkono hivi. Papa, $100,000 mkio mkono. Inafaa usikie dolari na ukuwe nayo, ni vitu viwili tofauti. Kusikia dolari na kukua nayo ni vitu viwili tofauti.
Ameingia mnyumba saa yenye kuku nene ingia. Sasa anaingia mnyumba. Anaanza imba nyimbo zote za wokovu, ya kwanza, ya pili, mishongolo banatokotesha, banatia munyanya, banatia mumikeke, iko pala alishaimba nyimbo zote. Ni juu iko shomere, hayagusapo franga. Banaiwa mutu sana fa nini? Ambia mwenzako mimi nasikia visirani. Msitoke Yerusalemu. Juu ya nini? Ukitoka Yerusalemu, manake ulishabatizwa na Roho Mtakatifu. Juu kwenye utaenda kuafronte vitu. Mtu anasema amen. Mtu anasema amen. Haleluya. Usipime kuingia kudirection ya mtu gari no yabatizwa na Roho Mtakatifu. Bandugu, nilikia hiyo kumbi mwanaume mwenye kwa kudirection anakuwa tena na uiana ingine,